Mimi najua tuko na changamoto, na ndio sababu mimi nimepitia hapa. Watu wengi wanapitia kando kando, lakini nimesema nitakuja niwaangalie macho kwa macho, tuelewane. Tunaelewana? Si sisi ni Wakenya? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kuamua? Kuna mtu atawalazimisha? Si nyinyi ndio mtaamua nani kiongozi, kutoka MCA mpaka rais? Si nyinyi ndio mko na uwezo ya kuamua? Si mulisikia kuna wengine wanaketi kwa hoteli Nairobi ati wanafanyia watu interview? Ati ukitaka kuwa rais unaenda Safari Park unafanyiwa interview. Kuna mtu mlituma Nairobi kwa niaba yenu aende afanyie watu interview? Nyinyi ndio kuamua ama wale wako kwa hoteli Nairobi? Si nyinyi ndio kuamua? Kama kuna interview, si kila mtu akuja hapa afanyiwe interview na wananchi hawa? Priority number one katika mpango wa next year sio kubadilisha katiba, ati kuongeza mamlaka ya rais, sijui kuongeza vyeo ya viongozi. Hapana. Next year priority number one ni kuweka pesa ya serikali katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana wetu nafasi ya kuwa na ajira, wajisimamie ndio waweze kwenda mbele kama Wakenya wengine. Watu wa Homa Bay, tunakubaliana? Hawa vijana hawa si ni watoto wetu, tumewazaa, si tumewalea, si tumewasomesha, si wako na certificate, diploma na degree? Mimi ninasema kabla ya sisi kama viongozi kwa ubinafsi kusema ati tunaenda kubadilisha katiba, ati tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, kwanza to sort out unemployment amongst these young people, tuwapangie ajira kwanza.